Na Mungu wa mbinguni akawatende mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yeye ni tegemeo, na yeye ndiye kimbilio na msaada ya watakatifu na wateule wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeyote aliyemkimbilia Bwana, Bwana hakumwacha wala hakumuona akapata kuaibika wala kutahayarika.
Amen. Amen.
Yeye alikuwa msaada wake na akawa ngome lake.
Amen.
Na akawa jibu katika maombi yake.
Amen.
Katika malalamishi yake Mungu akawa mwokozi wake.
Amen.
Na akawa kimbilio wakati wa dhiki.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake maana inasema wenye haki wataishi kwa ajili ya imani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na imani bayana kuwa na mambo yanayotarajiwa yasiyoonekana.
Amen.
Unakuwa na imani mahali pale yanatendeka.
Amen.
Yanatokea katika maishani mwako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa mwenye haki mahali pale ataishi kwa imani.
Amen.
Na ndipo siku ya leo tumesema hautakaa katika nyumba lako, utakaa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ili ukapate kutafuta uso wake.
Amen.
Ili ukapate kumwabudu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili ukapate kumtukuza katika hekalu lake takatifu.
Amen.
Maana Daudi anasema sitakufa bali nitaishi.
Amen.
Ili nikapate kutangaza matendo ya Jehova.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili nikapate kukiri ukuu wa Bwana.
Amen.
Na nikapate kukiri mema ya Bwana katikati ya nchi ya walio hai.
Amen.
Maana yake ni Simba wa kabila wa Yuda.
Amen.
Ebeneza na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ukimuita atakuitika.
Amen.
Ukimtafuta ataanza kuonekana kwako.
Amen.
Ukimuomba ataanza kuachilia majibu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Maana akaambia wale wanafunzi wake ni kumuomba bado hawajamuomba.
Ndio.
Akawaelekeza akapate kumuomba ili akapate kuitika na akapate kuwajibu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kuna kila sababu katika maombi ya Bwana.
Ndio.
Naye Bwana ni mwaminifu atakujibu.
Yes.
Naye Bwana ni mwaminifu mahali pale atakuitika.
Ndio.
Jehova ni mwaminifu atakusaidia.
Yes.
Jehova ni mwaminifu mahali pale ataachilia haki yake.
Ndio.
Ili ukapate kupokea amani katika moyoni mwako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake yeye wanga hakawii.
Ndio.
Yeye wanga anakuja wakati wake unaofikia mahali pale.
Yes.
Ili akapate kutenda haki ama akapate kuachilia jawabu au majibu kwa ajili ya mwenye haki wake.
Amen.
Daudi anasema alikuwa ni kijana.
Ndio.
Akawa ni mzee, lakini hakuona Mungu ameacha mwenye haki wake.
Yes.
Ili akapate kuhangaika, akapate kuteseka.
Ndio. Yes. Amen.
Wala hakuona watoto wake wakiomba mikate.
Ndio.
Maanake Mungu alikuwa pale akapate kuwasaidia.
Yes.
Mungu alikuwa pale akapate kuwalisha.
Ndio.
Mungu alikuwa pale akapate kuwalinda.
Yes.
Mungu alikuwa pale akapate kuwachunga.
Ndio.
Mungu alikuwa pale akapate kuwainua.
Yes.
Na ndiposa Daudi akasema Mungu ndiye mchungaji wangu.
Ndio.
Hivyo mahali pale sitapungukiwa na kitu.
Yes.
Wakati Mungu anapokuwa mchungaji wako, yeye anakuongoza katika majani ya malisho mabichi.
Ndio. Yes.
Yeye anakuongoza katika chemchemi ya baraka za uzima.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hataacha mahali pale kufa katika jangwa.
Yes.
Hataacha mahali pale kufa katika magonjwa.
Ndio.
Mungu hataacha mahali pale kufa katika mashtaka.
Yes.
Hataacha mahali pale ukapata kufa katika tauni.
Ndio. Amen.
Lakini atakuwa pamoja na mahali pale taabuni ya kuokoa.
Ndio.
Ili mahali pale ya kufungua katika minyororo yao.
Yes.
Ili mahali pale ya kusaidia.
Ndio.
Aliambia Yeremia, niite nami nitakuitika.
Yes.
Wakati mahali pale Yeremia alikuwa amefungwa.
Ndio.
Wakati mahali pale Yeremia alikuwa ameteswa.
Ndio.
Wakati mahali pale Yeremia alikuwa amefika mwisho.
Yes.
Mungu akamwambia niite sasa nitakuitika.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati Mungu Daudi Yeremia alipomuita Mungu, naye Mungu akamuitika na akaachilia matendo makubwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu mahali pale akaachilia majibu makubwa.
Yes.
Hata yenye mahali pale Yeremia hakuwa nayo moyoni mwake.
Ndio.
Hakuwa anatarajia mahali pale Jehova akaachilia.
Yes.
Mpaka watu wa Yuda na Yerusalemu wakafunguliwa.
Ndio.
Wakarengeshwa katika boma zao.
Yes.
Wakarengeshwa katika familia zao.
Ndio.
Wakarengeshwa katika mashamba zao.
Yes.
Wakaanza kulima tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakaanza kuwa na mavuno na mazao.
Yes.
Maanake Mungu alikuwa ameitika Yeremia.
Ndio.
Bwana Nilikuambia ule wakati mwingine kuna mambo yanayoendelea katika maishani mwako.
Amen. Yes.
Ili Mungu akapate kujitukuza.
Ndio.
Ili Mungu mahali pale akapate kujidhihirisha.
Yes.
Nilikuambia wakati Ana alikosa mtoto mahali pale.
Ndio.
Si na kwamba Ana alitenda dhambi.
Yes.
Ana mahali pale alikuwa amerogwa.
Ndio.
Lakini Mungu mwenyewe alikuwa amefunga tumbo lake.
Yes.
Ili asije mahali pale akapata mtoto.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Mungu alikuwa anataka kujitukuza ama kujidhihirisha mahali pale kupitia kwa Hana.
Yes. Ndio.
Ili watu wakapate kujua ndiye Mungu peke yake anastahili kuabudiwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili mahali pale watu wakapate kuwa na moyo wa kumtafuta.
Ndio.
Wakapate kuwa na moyo mahali pale wa kumuomba.
Yes.
Bila kuchoka na bila kukata tamaa.
Ndio.
Maanake Hana aliomba Jehova usiku na mchana.
Yes.
Alipanda mahali pale mlimani mwaka kwa mwaka.
Ndio.
Hana mahali pale akawa akitoa dhabihu na sadaka zake.
Ndio.
Lakini bado tumbo lake lilikuwa imefungwa.
Yes.
Mahali pale asije akapata mtoto.
Ndio.
Maandiko inasema wapinzani wake mahali pale akamchekelea.
Yes.
Wapinzani mahali pale wakamudhihaki.
Ndio.
Wapinzani wake mahali pale wakamtusi.
Yes.
Wakampea kila aina majina.
Ndio.
Shetani ashindwe. Lakini Hana mahali pale hakukufa moyo.
Ashindwe milele. Ndio.
Hana alizidi kukaa katika mahali pale mlimani.
Yes.
Akazidi kutafuta uso wa Bwana.
Ndio.
Akazidi kumwomba Jehova.
Yes.
Akazidi mahali pale kumwita Jehova.
Ndio.
Na siku kama siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mungu akasikia kilio cha Hana.
Ndio.
Na akashuka mahali pale akaachilia jawabu.
Yes.
Naye Hana akatoka mahali pale akiwa ametabasamu.
Ndio.
Hana akatoka mahali pale akiwa ako na furaha. Hana akatoka mahali pale akiwa ako na baraka.
Yes. Ndio.
Hana akatoka mahali pale akiwa ako na ushindi.
Yes.
Maanake Jehova alisikia kilio chake na akaachilia majibu ya maombi yake.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hivyo tunapoomba siku ya leo, nataka nikuombee.
Ndio.
Unapoenda kutoka katika nyumba lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, ukapate kutoka na jawabu ya maombi yako.
Yes. Ndio.
Mungu mahali pale akapate kutia kilio chako, akapate kuachilia majibu katika anga yako.
Yes. Ndio.
Mungu mahali pale akapate kutenda, maanake ni Mungu anayetenda.
Yes. Ndio.
Yeye ni Mungu ndiye anatenda miujiza mikubwa. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Hana akapokea muujiza mahali pale kwa mtoto wa kiume, alikuwa anaitwa Samueli mahali pale, na alikuwa ndiye nabii wa kwanza, nabii mkubwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Jehova alimkumbuka Hana.
Yes.
Nataka tukiomba siku ya leo, wacha Bwana akumbuke maombi yako, wacha Bwana akumbuke hitaji ya moyo wako, wacha Bwana akumbuke nyumba lako, Bwana akumbuke kazi na mikono lako, Mungu akumbuke ndoa yako, Mungu akumbuke watoto wako, Mungu akumbuke wazazi wako, Mungu akumbuke mandugu na madada zako, yoyote mahali pale ulikuwa ukimwombea, wacha Bwana akumbuke siku ya leo, na akapate kuachilia jawabu, na akapate kujitukuza, na akapate kujidhilisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema tusichoke mahali pale na kumtafuta, tukazidi kumtafuta usiku na hata mchana, tukazidi kutia bidii mahali pale, maana kwa wakati wake Mungu anaenda kuachilia jawabu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Usije mahali pale ukachoka kumtafuta Bwana na kuombea siku aliyopokea nguvu mpya, upokee mamlaka mapya, ukapata kuwa na uwezo mpya kutafuta Bwana usiku na mchana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mahali pale mlilie Jehova, naye atakujibu kwa wakati wake.
Yes. Amen.
Jibu maanake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye.
Ndio.
Yeye wanga anashuka wakati wako na kufika mahali pale ili akapate kutenda hitaji ya mtumishi wake, ili mahali pale akapate kuachilia jawabu yake, ili akapate kuachilia baraka yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
It's my prayer siku ya leo, Mungu akasikia maombi yako, Mungu akasikia ndoa zako, Mungu akasikia kilio chako, Mungu mahali pale akasikia malalamishi yako unayemlalamikia usiku na hata mchana, ili akapate kuachilia jawabu, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwenye kitabu cha Ayubu kifungu cha kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 na kifungu cha pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tunapoenda kusoma mahali pale, naenda kutabiri katika anga yako ili nikapata kukuombea kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Ndio. Yes.
Maana yake ni ibada ya maombezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Na unapoenda kuamini moyoni mwako, unapoenda kutabiri, Mungu anaenda kuachilia jawabu mpya.
Ndio. Yes.
Mungu anaenda kuachilia anga jipya.
Ndio.
Akaambia Isaya, wote wanaomngoja Bwana hawataaibika.
Ndio.
Mungu atawapa nguvu mpya. Mungu atawapa uwezo mpya.
Yes.
Mungu atawapa neema mpya.
Ndio. Yes.
Watakimbia lakini hawatachoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wataruka mahali pale kama tai lakini hawataanguka.
Yes.
Maanake Jehova atakuwa msaada wao.
Ndio.
Maanake Jehova ataenda kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen.
Ninapokuombea siku ya leo ama mchana wa siku ya leo, ni Bwana akuongezee nguvu mpya, Bwana akupee matumainio mapya, Mungu akuachilie anga jipya, Mungu akaachilie mbingu jipya katika anga yako, katika maisha yako, ili mahali pale usije ukajikwaa, ili mahali pale usije ukachoka, ili mahali pale wasije wakafika mwisho katika kumtafuta Bwana, ukamtafuta Bwana pasipo kuchoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Maanake Jehova ni mwaminifu, atakuja kwa wakati wake.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Habakuki kifungu cha kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 na kifungu cha pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kifungu cha kwanza, the Bible says, mstari wa kwanza, ufunuo alioona nabii Habakuki. Ee Bwana, nilie hadi lini? Wewe usitaki kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hautaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunifanya nione mabaya? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea.
Ndio.
Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani.
Yes. Ndio.
Kwa maana watu wabaya hawazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu inayotolewa huwa inapoteshwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya yalikuwa ni malalamishi ya mtumishi wa Bwana, alikuwa anaitwa Habakuki.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anamlilia Bwana kwa ajili ya taifa la Yuda na kwa ajili ya taifa ya Yerusalemu.
Ndio. Yes.
Maanake walikuwa wametenda maovu mbele za Bwana, naye Bwana akaamuru wakapate kuachiliwa ghadhabu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kuteswa na kuhangaika na kusumbuka na kuonewa na kudharauliwa na watu wa mataifa, watu wenye hawakuwa wanamjua Jehova, watu mahali pale wenye hawakuwa na haki mbele ya Bwana, maanake hawakuwa wanajua kumwabudu Bwana, hawakuwa wanajua mahali pale kumtolea Mungu dhabihu zao na sadaka zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Watu wa mataifa mahali pale walikuwa wanainamia miungu ya kigeni.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Miungu mahali pale isiyokuwa Mungu, miungu mahali pale isiyokuwa na masikio, miungu mahali pale yenye ilikuwa na macho, miungu mahali pale yenye ilikuwa na masikio yenye ilikuwa inasikia, ilikuwa na miguu mahali pale lakini ingeweza kutembea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wale watu wa mataifa walikuwa wanainamia ile miungu.
Yes.
Sasa wakati Yuda na Yerusalemu walipotenda dhambi, Mungu mahali pale akawacha katika mikononi mwao ili wakapate kuwatesa, wakapate kuadhibu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Naye Habakuki alikuwa ni nabii wa Jehova, akasimama katika nafasi yake, akawa mahali pale akimlalamikia Jehova, akawa mahali pale akimlilia Jehova, akiwa mahali pale Habakuki anaomba Jehova usiku na hata mchana, ili akapate kusikia maombi yake na kilio chake, akapate kuokoa taifa la Yuda, akapate kuokoa taifa la Yerusalemu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Mungu mahali pale ni kana kwamba hakuwa anasikia. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake hakuachilia majibu wakati Habakuki mahali pale alikuwa anamlilia Jehova.
Ndio.
Habakuki anamuuliza Jehova, nitalia mpaka lini mahali pale unasikii?
Ndio.
Nitalalamika mpaka lini? Lakini mahali pale unajibu. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maovu mahali pale imeingia katika nchi.
Ndio.
Watu wamedharauliwa, watu wamekandamizwa, watu wanakufa usiku na mchana, lakini mahali pale Jehova ujibu.
Ndio.
Ni mpaka lini mahali pale nitakulilia?
Yes.
Ni mpaka lini mahali pale utadhalimu, mahali pale udhalimu utapika nchi?
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Naye Mungu mahali pale akumjibu yule Habakuki mtumishi wa Bwana. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini Habakuki mahali pale hakukufa moyo, akazidi kumwita na kuomba Jehova.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usiku na mchana mahali pale Habakuki akamlilia Jehova, ni kwa ajili ya taifa ya Yuda na Yerusalemu.
Yes. Ndio.
Vile siku ya leo mahali pale unalilia maisha yako, unalilia watoto wako, unalilia nyumba lako mahali pale, unalilia mandugu zako na madada zako, vile unavyolilia wazazi wako usiku na hata mchana, vile mahali pale unalilia kazi ya mikono lako, vile unavyolilia huduma lako katika jina la Yesu Kristo, vile mahali pale unavyolilia kanisa la Bwana, unalilia mahali pale taifa la Kenya mahali pale, ili Bwana akapate kuonekana, ili Bwana akapate kuachilia wokovu, ili Bwana akapate kuwafungua, ili Bwana akapate kuwasaidia, ili Bwana mahali pale akapate kuwatendea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini jinsi mahali pale unavyozidi kulilia Bwana mahali pale usiku na hata mchana, ndivyo maovu mahali pale nazidi kuongezeka, ndivyo mahali pale udhalimu unaongezeka, ndivyo mahali pale umaskini unaongezeka, ndivyo mahali pale vita zinaongezeka, ndivyo mahali pale wanazidi kuinukia, wanazidi mahali pale kuchukia maisha yako, wanazidi mahali pale kujitenga na wewe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
The more mahali pale unavyozidi katika anga ya maombi, hivyo ndivyo mahali pale Shetani anazidi kujiinua, anazidi mahali pale kujitukuza, Shetani ashindwe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ashindwe milele.
Nataka nikuombee siku ya leo, usije mahali pale ukafa moyo, usije mahali pale ukaondokea maombi, usije mahali pale imani yako ikashuka, usije mahali pale wokovu ukapata kuondoka, bali mahali pale zidi kumlilia Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Habakuki mahali pale akamwita Jehova, Habakuki mahali pale akamlilia Jehova, angalau Mungu akumbuke taifa lake la Yuda, akumbuke watu wa Yerusalemu, ili akapate kuwarehemu, akapate kuondoa maadui, akapate kuondolea magonjwa, akapate kuondolea tauni, akapate kuondolea njaa, akapate kuondolea kila aina ya dhiki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Mungu mahali pale akusuka na kuondoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Hivyo navyoomba mahali pale mandugu zako waokolewe, lakini the more naomba ndio nazidi kufunga katika ulevi, wanafunga katika usharati na ukahaba.
Ndio. Yes.
Hivyo mahali pale umaskini unaongezeka, hivyo mahali pale maafa yanaongezeka, hivyo mahali pale mume wako anakuinukia, hivyo mahali pale mke wako anakuinukia mahali pale watu wanakuacha mahali pale, ni kana kwamba Mungu akusikii maombi yako, lakini nakwambia Mungu aliye mbinguni wanga anasikia kila ndoa na kila ombi ya watakatifu na wateule wake wanaomwomba usiku na hata mchana.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na kuambia kule mbinguni hakuna dustbin ya maombi, kila ombi unaloomba usiku na hata mchana, Mungu wanga anasikia akiwa kule mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na wakati wako kitimia mahali pale, Jehova ataachilia jawabu, maanake ni Mungu mwenye jawabu.
Amen. Amen.
Yeye ni Mungu anayesikia na kutenda, yeye ni Mungu anayesikia na kujibu, yeye ni Mungu anayesikia na kusikia na kuonekana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kumbuka akamwambia Musa mtumishi wake, tazama, nimesikia kilio cha wana wangu wa Israeli, nimeona masumbuko na mateso na mahangaiko wanaopitia kule Misri, na sasa nimesuka nikapata kuwaokoa, nimesuka nikapata kuwaponya na mkono wa yule Mmisri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu unapomuomba kwa haki na kweli, wanga anakusikia, na siku ile ikifika mahali pale atasuka ili akapata kwa ajili ya majibu ya maombi yako.
Ndio. Ndio.
Na ninasema siku ni siku ya leo, Mungu anaenda kujibu maombi yako.
Amen. Ndio.
Yeye ndio alikuwa akimwomba kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nyumba lako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya huduma lako.
Amen. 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 Amen.
Nasema ni siku ya leo, Mungu anaenda kujibu yale maombi, maanake ni Mungu anayejibu.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme yake.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Ili sasa akapate kusikia vile Bwana atakavyopia muongelesha, vile Bwana atakavyomjibu katika maombi yake ama katika malalamishi yake.
Amen. Amen.
Sasa Ayubu Habakuki akasema, sitaenda kuomba sasa, nitaenda katika zamu yangu ya maombi, na badala ya kuomba nitaenda kusikiza, nisikie vile Mungu anavyoenda kunena katika malalamishi yangu ama katika maombi yangu, vile Mungu atakavyonijibu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo Ayubu Habakuki mahali pale akawa na imani Mungu ameshasikia maombi yake.
Amen. Ndio.
Sasa alikuwa anangojea majibu ya maombi yake.
Amen.
Sasa akasema nitaenda katika zamu yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ataenda katika wakati wake.
Ndio.
Ninashangaa wakati watu wanao katika anga ya maombi wanasema sitaomba tena, maanake niliomba sana, Mungu mahali pale anajibu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa Habakuki akasema nitaenda katika zamu yangu, nitaenda katika nafasi yangu.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu wa Ayubu mahali pale.
Yes.
Kuna wakati alikuwa katika mlima ama katika madhabahu ya Bwana ili akapata kumlilia Jehova, ili akapata kumwomba Mungu Mwenyezi.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Sasa akasema katika zamu yake atapanda katika mlima mtakatifu, atapanda katika madhabahu ya Bwana ili sasa akapate kusikiza na akapate kusikia vile Mungu anapojibu ni kwa ajili ya malalamishi yake mtumishi wake Habakuki.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nikaangalie nikapate kuona ile atakayoniambia na jinsi atakavyonijibu katika mbali ya kulalamika kwangu.
nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye
Bwana akamjibu Ayubu, anoti Habakuki akasema, sasa akamwambia niandike njozi lako, akaifanya kapate kuwa wazi katika vibao, ili anayesoma akapata kuisoma kama maji,
iwe wazi katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji, kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
maana njozi bado ni kwa wakati ulioamriwa, ili ikafanya haraka, ili ikapata kufikiria mwisho wake, maana haitanena uongo, injapo kawia ingojee, maanake haina budi kutimia, haitakawia.
Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuwa, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake, ataishi kwa imani yake.
Atazama, roho yake unjifuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Sasa huyu ni Habakuki baada ya kulalamika, baada ya kuomba muda mrefu, sasa akasema nitapanda katika zamu yangu, vile alivyokuwa akipanda kwenda kwamba katika madhabahu ya Bwana, katika mlima mtakatifu, akiwa katika nyumba lake, usiku wa manane, wakati wa saa 9, wakati wa saa 8, wakati wa saa 5 mahali pale, akasema sasa nitapanda tena, na sasa sitaenda kuomba tena, nitaenda kusikiza vile atakavyonijibu katika malalamishi yangu, vile mahali pale atakavyoniambia.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Katika malalamishi ya maombi yangu na dua zangu, vile mahali pale nimulilia kwa ajili ya taifa la Yuda na Yerusalemu, kama Mungu mahali pale ataenda kuzungumza.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maandiko yanasema wakati Habakuki aliyopanda katika mnara ama katika mlima wa Bwana, katika madhabahu ya Bwana, akawa mahali pale akimsikiza Bwana pia atakavyoongea na kusema.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sauti ya Bwana ikamwangujia Habakuki ikamwambia, sasa akapate kuliandika ile njozi tena, na akapate kuandika kwa herufi kubwa, maanake mahali pale haina budi kutimia wakati wao utakapotimia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Akamwambia akapate kulinua katika makutano ya njia, maana watu watasoma kama maji, watu mahali pale wataisoma ile njozi, ile hitaji ya moyo wake mahali pale, maanake haina budi kutimia, haina budi mahali pale kutendeka, haina budi mahali pale kupokea majibu yake, maanake wakati umefika mahali pale, Mungu akapata kwa ajili ya majibu, ni kwa ajili ya malalamishi ya Habakuki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Akamwambia sasa andika, ili ikapate kuwa ni ushuhuda wa mataifa, watu wengi mahali pale wakapate kuona, wakapate kulisoma vizuri, ili wakati napoenda kutimia mahali pale ukapate kuwa na ushuhuda, wakapate kujua Mungu wa Israeli anatenda, Mungu wa Israeli mahali pale anajali watu wake, Mungu wa Israeli mahali pale anajua watu wake, na hakika mahali pale hata waja wakapate kuaibika, wala wakapate kuteseka kuliko wa kutosha, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo jambo limekutesa muda mrefu, ukapata kulitaja mbele za Bwana.
Ndio. Ndio.
Nasema ukapata kulitaja kwa sauti kubwa, maanake haina budi kwenda kutimia.
Yes. Amen.
Wakati wako unapofika mahali pale, Bwana ataenda kulitimiza katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Bwana anaenda kuondoa kilio kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anaenda kuondoa vifungo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anaenda kuondoa laana zote, anaenda kuondoa masumbuko na mateseko.
Ndio. Ndio.
Mungu anaenda kuondoa laana zote kwa kuendeleza maisha yako, ili ukapata kufurahia ndani ya Bwana.
Yes. Ndio.
Maanake anasema wenye dhambi, wenye kiburi mahali pale, mioyo yao mahali pale inajivuna, lakini wenye haki wataishi kwa imani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Haki mahali pale watakombolewa kwa imani.
Amen. Amen.
Wenye haki wataponywa kwa imani.
Ndio.
Wenye haki mahali pale watafunguliwa kwa imani.
Amen.
Wenye haki mahali pale watabarikiwa kwa imani.
Amen.
Wenye haki mahali pale wataishi kwa imani.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo ni siku ya leo, ni wakati wa siku ya leo ambapo njozi lako, ndoto lako linaenda kutimia.
Amen. Ndio. Amen.
Maono yako Jehova anaenda kuyatimiza.
Amen.
Yalikuwa mahali pale kwa muda mrefu, lakini siku unapoenda kuomba, Mungu anaenda kuyatimiza kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen.
Kila maono ulikuwa nayo kwa ajili ya nyumba lako, kwa ajili ya ndoa na kazi ya mikono lako, kwa ajili ya kanisa la Bwana, kwa ajili ya madhabahu ya Bwana, kwa ajili ya familia yenu mahali pale, Mungu anaenda kutimiza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Nasema mahali pale itakawia, inaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Yeye anaambia Habakuki lazima atatimiza wakati wake mahali pale atatimiza, licha ya kuwa mahali pale ilikuwa imekawia.
Ndio. Yes.
Mungu anasema anaenda kutimiza, licha ya kuwa mahali pale ilikuwa imekawia.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anasema ataenda kutimiza.
Yes.
Mungu anasema anaenda kutenda.
Ndio.
Imani. Asante Bwana Majeza, asante Majuda, asante Maritima.
Yes. Ndio.
Wenda mahali pale katika nyumba lako ulikuwa umekosa amani mahali pale, na ikawa mahali pale imekawia muda mrefu.
Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo anasema anaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wenda mahali pale ulikuwa umekosa imani, Mungu anakutimiza siku ya leo.
Ndio.
Wenda ulikuwa umekosa kazi, Mungu anakutimiza siku ya leo.
Yes. Ndio.
Wenda ulikuwa umekosa kuoleka, anasema atatimiza siku ya leo.
Amen. Yes. Amen.
Haina budi mahali pale kutimia, hata kama ilikuwa imekawia muda mrefu, anasema anaenda kutimiza.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema jalishi mahali pale imekawia muda mgani, yeye anasema lazima itaenda kutimia.
Yes. Ndio. Amen.
Nasema itaenda kutimia, haitaenda kuondoka mahali pale, kama itatimia katika maishani mwako, yeye anaenda kutimiza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Nasema itaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Na usema na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Ile jambo nasema ilikuwa imekawia, ulikuwa mahali pale umeomba muda mrefu, lakini mahali pale hakuna majibu.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema licha ya kwamba mahali pale ilikuwa imekawia, haina budi kutimia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Nasema haina budi kutimia mahali pale, haina budi mahali pale kutendeka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Wakati ana mahali pale, wakati wako ulifika, Mungu alimtendea mahali pale akapokea mtoto, aibu mahali pale ikaondoka, kilio mahali pale ikaondoka, miaka mahali pale zikaondoka, wapinzani wake mahali pale wakanyamazishwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ana mahali pale akabaki akimsifu Jehova, maanake maombi yake ilitimia mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Licha ya kuwa mahali pale ilikuwa imeshakawia, lakini wakati wako ulipofika mahali pale, Mungu akaachilia jawabu kutoka moja mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio.
Ana mahali pale akaondolewa kilio. Nataka nikuombee siku ya leo, Bwana ondoa kilio kwa anga yako, Bwana ondoa maovu kwa anga yako, Bwana akaondoa mahangaiko na mateseko, Mungu akuondolee umasikini, Mungu akuondolee magonjwa, Mungu akuondolee laana, Mungu akuondolee visirani, Mungu akuondolee kuonewa, Mungu akuondolee kudhihakiwa, na akapata kuachilia haki yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Bwana akapata kuachilia haki yake katika maisha yako, akapata kuachilia haki katika nyumba lako.
Amen. Amen.
Wacha Mungu aachilie haki yake siku ya leo, ni kwa ajili ya kazi ya mikono yako.
Ndio. Amen.
Maanake mahali pale umegandamiza muda mrefu, watu mahali pale wamekuonea muda mrefu, watu mahali pale wamekudhihaki muda mrefu, umekosa amani kwa muda mrefu, umekosa mahali pale kuvumilia kwa muda mrefu, lakini siku ya leo Jehova anaambia Habakuki haina budi kutimia, licha kwa mahali pale ilikuwa imekawia muda mrefu, anasema anaenda kutimiza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wenye haki hawaishi mahali pale kwa mandawa.
Ndio.
Wenye haki mahali pale watakaa katika fedha, wataishi kwa ajili ya watu mahali pale, lakini wataishi kwa imani.
Ndio. Ndio. Yes.
Nasema wataishi kwa imani.
Ndio.
Nasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen.
Nasema mwenye haki atafaulu kwa imani.
Amen.
Nasema mwenye haki mahali pale atabarikiwa kwa imani. Mwenye haki mahali pale ataenda kunyelewa kwa imani.
Amen. Amen.
Mwenye haki mahali pale ataenda kumiliki katika baraka zake, ni kupitia kwa imani katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Sio vile mahali pale anajua na watu, sio vile mahali pale anajua na watu wakubwa, sio vile mahali pale wazazi ni matajiri, lakini kwa imani mahali pale ataishi.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema kwa imani mahali pale ataishi.
Ndio.
Nasema kwa imani mahali pale ataishi.
Yes.
Nasema mwenye haki ataishi kwa imani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na ndiposa Daudi akasema watu wa dunia wanajivuna kwa magari ya vita na magari mahali pale ya farasi.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini sisi mahali pale tunajivunia jina la Mungu wetu.
Yes.
Maanake tunapolitaja ile jina mahali pale, milima inaporomoka na kuanguka. Unaposoma kitabu cha Zaburi, I think ni kitabu cha 7 mstari ni sijui ni 27 ama ni 7:20. Haleluya.
Amen.
Ninasema watu wa dunia wanajivunia magari ya vita Wanajivunia mahali pale mafarasi, wanajivunia mahali pale zile mabunduki.
Ndio. Yes.
Lakini sisi twasimama kwa jina la Mungu wetu.
Ndio.
Tunapolitaja ile jina mahali pale, milima inaporomoka.
Yes.
Tunapolitaja ile jina mahali pale, milima inaanguka.
Ndio.
Tunapotaja jina la Yesu Kristo, magonjwa yanaondoka.
Ndio.
Mapepo yanachomeka na kuteketea.
Ndio.
Uchawi mahali pale unatuondokea.
Yes.
Tunabaki tukiwa salama katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Zaburi 20 mstari wa 7.
Ehe.
Hawa wanataja magari na
Hawa wanataja magari nao farasi, bali sisi tunalitaja jina la Mungu, Mungu wetu.
hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na
Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kuangaza na kumwinua jina la Yesu Kristo. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Natangaza kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Sasa ukainuka na ukaangaza.
Ndio.
Hapo alikuwa amekuweka.
Yes.
Sasa utakaa mahali pale tena.
Ndio.
Sasa ni wakati ukapata kuinuka na ukapata kuangaza.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Maanake waliotaja wachawi na waganga wameanguka.
Ndio.
Waliotaja majini manyoka wameanguka.
Yes.
Waliotaja mahali pale farasi wameanguka.
Ndio.
Waliotaja masomo wameanguka.
Ndio.
Waliotaja mahali pale nguo za wazazi wameanguka.
Ndio.
Lakini wenye haki mahali pale wameinuka.
Yes.
Walipotaja jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Naombea ndoa yako mahali pale inuke na ikapata kuangaza.
Ndio.
Watoto wako mahali pale wainuke na wakaangaza.
Ndio.
Mume wako mahali pale inuke na akapata kuangaza.
Yes.
Mke wako mahali pale inuke na akapata kuangaza.
Ndio.
Wazazi mahali pale wainuke wakapata kuangaza.
Yes.
Kazi ya mikono lako mahali pale inuke na akapata kuangaza.
Ndio.
Huduma yako mahali pale inuke na akapata kuangaza.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake akasema kwa jina la Yesu Kristo tumeinuka.
Ndio.
Tumekuwa na kusonga na mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maanake asante Bwana majeza.
Ndio.
Mungu mahali pale anawatia nguvu.
Ndio.
Wale wanaomngoja usiku na hata mchana.
Yes.
Asante Bwana majeza katika Isaia 40.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na mstari wa 29 mahali pale.
Ndio.
Anasema wanaomngoja Bwana.
Yes.
Wale mahali pale wanamlilia usiku na hata mchana.
Ndio.
Yeye atawapa nguvu mpya.
Yes.
Yeye atawapa neema mpya.
Ndio.
Yeye atawatia mamlaka mapya.
Yes.
Licha ya kuwa mahali pale watakimbia watazimia.
Ndio.
Watainuka mahali pale wataanguka.
Yes.
Licha ya kuwa mahali pale vijana wataanguka.
Ndio.
Na wazee vijana watazimia.
Yes.
Lakini wale wanamngoja Bwana hawataanguka.
Ndio.
Wala kuzimia mahali pale.
Ndio.
Manake Jehova atawatia nguvu.
Yes.
Manake Jehova atawainua.
Ndio.
Manake Jehova atawabariki.
Yes.
Manake Jehova atawafanya wakapata kufurahia.
Ndio.
Wakapata kushangilia.
Yes.
Wakapata kuwa na furaha mioyoni mwao.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wote waliomngoja Bwana siku ya leo.
Ndio.
Bwana akapata kuwapa furaha.
Yes.
Bwana akapata kuwapa amani.
Ndio.
Bwana akapata kuwapa ushindi.
Yes.
Bwana akapata kuwapa kufaulu.
Ndio.
Jehova akapata kuwapea baraka zake.
Yes.
Mungu mahali pale akapata kuwasimamisha.
Ndio.
Na akapata kuwajenga tena.
Yes.
Katika mambo ulio imara.
Ndio.
Wasije mahali pale wakatingizika.
Yes.
Wasije mahali pale wakaanguka.
Ndio.
Wasije mahali pale wakafika mwisho.
Yes.
Bali wakapata kuinuka na kuangaza.
Ndio.
Wakapata kusonga na mbele.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Habakuki mahali pale akasikia sauti ya Bwana.
Ndio.
Akamwambia licha kwa mahali pale imekawia muda mrefu.
Yes.
Haina budi kutimia siku ya leo.
Ndio.
Anaenda kuyatimiza siku ya leo.
Yes.
Ili akapate kuambisha maadui.
Ndio.
Ili akaimbisha wachawi mahali pale.
Yes.
Akaimbisha wale waganga.
Ndio.
Wote waliokuonea wivu.
Yes.
Waliokuwa wamekuonea kizazi.
Ndio.
Waliokuwa mahali pale wamekuuliza.
Yes.
Mungu wako alienda wapi?
Ndio.
Mungu akapata kuwaimbisha.
Yes.
Mungu akapata kuwanyamazisha.
Ndio.
Mungu akapata kuwaondoa.
Yes.
Mungu akapata kuwang'oa.
Ndio.
Na akapata kuwatokomeza kuzimuni.
Yes.
Ili ukapata kuinuka na kuangaza.
Ndio.
Na ukapata kutangaza matendo ya Jehova.
Amen.
Ukapata kuimba sifa za Jehova.
Ndio.
Ukapata kutangaza kuwa Jehova.
Yes.
Ukatangaza miujiza ya Bwana.
Ndio.
Manake Bwana atakuwa ametenda.
Amen.
Manake Bwana atakuwa ametenda.
Amen.
Nasema Bwana atakuwa ametenda.
Amen.
Jehova atakuwa ametenda.
Amen.
Nasema Jehova atakuwa ametenda.
Amen.
Nasema ni siku ya leo.
Ndio.
Mungu ataenda kutenda katika maisha yako.
Amen.
Ili akapate kuaibisha maadui.
Ndio.
Ili akapate kuaibisha wote waliokuwa wamekuonea katika maisha yako.
Ndio. Yes.
Waliokuwa wameonea nyumba lako.
Ndio.
Walionea mtoto wako.
Yes.
Walionea mume wako.
Ndio.
Waliokuwa wameonea mandugu zako.
Yes.
Mungu akapate kuaibisha.
Ndio.
Waliosema mtasoma.
Yes.
Waliosema mtafaulu.
Ndio.
Waliosema mahali pale mtaoleka.
Yes.
Wacha Mungu akapate kuaibisha.
Ndio.
Unapoenda kuoleka siku ya leo.
Ndio.
Unapoenda kupokea watoto.
Ndio.
Unapoenda kupokea kazi.
Yes.
Unapoenda kupokea mashamba.
Ndio.
Unapokea miliki zenu.
Ndio.
Katika baraka zenu.
Yes.
Wacha akapate kuaibika.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Daudi anasema wamekwisha kuanguka.
Ndio.
Daudi amesema wameanguka.
Ndio.
Waliokuwa wametegemea farasi, waliotegemea miungu ya kigeni, waliotegemea wachawi, ili wakupige vita, ili wainukie maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi anasema alipotaja jina la Mungu wake, walianguka mahali pale wakajikwaa.
Ndio.
Yes.
Walianguka mahali pale wakaangamia, walianguka wakatokomea kuzimuni, lakini mwenye haki akainuka akatangaza utukufu wa Bwana.
Ndio. Yes. Amen.
Mwenye haki mahali pale akainuka na akaimba sifa za Jehova Mungu wake, akasema, hakika Jehova anaokoa, hakika Jehova anafungua, hakika Jehova anabariki, hakika Jehova anatetea, hakika Jehova mahali pale anainua watu wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na ndiposa wakati Jehova alipombariki yule Elizabeth, Elizabeth mahali pale akatunga wimbo wake, akasema, Mungu anawakumbuka walio wanyonge, wale walio kwa mavumbini mahali pale, Mungu amekwisha kuwainua.
Amen. Ndio. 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 Yes.
Mungu mahali pale amekwisha kuwabariki, amekwisha kuwaondolea mavumbi, amekwisha kuwaondolea kilio, na amekwisha kuwainua katika utakatifu wake, ili wakapate kulisifu jina lake Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mtumishi wa Bwana mahali pale akatunga ule wimbo.
Yes.
Alikuwa anaitwa Hana katika Samueli ya kwanza chapter 2.
Ndio.
Hana mahali pale akainua akatunga wimbo, akasema Mungu amewakumbuka wanyonge, wale waliokuwa wameona na kudhihakiwa, wale mahali pale walikuwa wametupwa, wale mahali pale walikuwa wameona sio kitu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mungu mahali pale amewakumbuka. Mungu mahali pale amewaheshimisha.
Ndio.
Mungu mahali pale amewainua, amewatoa mavumbini mahali pale, akawaketisha katika viti vya enzi, katika viti vya wafalme, wakakula chakula cha wafalme mahali pale, manake walikuwa wamedharauliwa.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Ni wakati wa kupanguza machozi, manake walilia muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Hana mahali pale akapanguzwa machozi, alikuwa amelia muda mrefu, na yale machozi yangeuzwa katika nyumba la Penina.
Ndio. Yes. Ndio.
Penina mahali pale akaishi akilia kila wakati, lakini Hana akaishi akiwa na furaha, manake Mungu alikuwa ameshamkumbuka Hana.
Yes. Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo, Mungu akumbuke maono yako, Mungu akumbuke maombi yako, Mungu akumbuke matarajio ya moyo wako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Vile mahali pale ulikuwa ukimlilia muda mrefu, wacha Jehova akumbuke siku ya leo, akapata kuachilia jawabu ili akuondolee kilio, akuondolee mahangaiko na akaondoe mateseko, ili sifa zake zimrudie akiwa Mungu ya mbinguni.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.